Kwa hiyo Onesmo, hii ndo lifestyle yako kila siku.
Yeah.
Kila siku unakuja zako gym kama hivi asubuhi na jioni, safi kabisa. Ndio unabaki kuwa fit.
Kabisa kabisa. Yeah, of course.
Safi, uko busy ndugu yangu. Pongezi ni nyingi.
Sana. Sio kuwa mtu wa watu tena.
Au ushajipata hadi kuongea unaongea kwa vituo.
Hauna majigambo, una nini, unaishi na watu vizuri. Lazima pongezi zitakuwa nyingi.
Mbona nimeambiwa unaringa sana Onesmo.
Ah, silingi. Nilikuwa nalinga basi hata wewe ningekulingia.
Hauna majigambo.
Sinaga hivyo vizo piga. Mimi mtu wa mtaani, mtu wa Uswahilini. Namlinga namlingia nani? Nimesha nimechagua mwenyewe. Hey.
Okay. So umepaki wapi kwa?
Gari papa.
Ah, okay. Nice. Unajua kuwa na gari huu mji ni raha.
La kweli. Kuwa na gari?
Eh.
La, sasa hata kumiliki mic na ndio.
Maiki.
Eh.
Sio Maiki ina raha gani?
Sio kufanya mpaka umefika mpaka huko.
Au sio?
Ah.
Hata kumiliki mwili kama huu.
Eh, mimi kama unahitaji matunzo pia.
Safi.
La.
Hivi wanasemaga watu wenye mili kama yako wanakula sana. Wewe pia unakula sana?
Kula nini sasa?
Chakula.
Ah, kula chakula. Kula chakula. Nakula kawaida.
Kama kilo ngapi hivi unamaliza mwenyewe?
Hawezi kufika kilo.
Sasa naambiwaga hadi kilo inapitiliza.
Haifiki kilo.
Maji umetoa brand eh? Mambo ya brand hayo. Ushajipata Onesmo unajua. So Onesmo, hii inakuwa gari yako ya ngapi?
Gari yangu ya kwanza.
Ya kwanza.
Eh.
Amekubarikia boss.
Tajiri.
Hii imekuwa njema sana kwako. Ni baraka mpaka kwa familia.
Kabisa sana. Sio kwangu mpaka kwa familia yangu. Yep, sababu sana namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana bosi wangu kwa kunikumbuka katika hili.
Ni baraka kubwa sana.
Kikweli alipotoa Mwenyezi Mungu amzidishie, ampe nuru, ampe afya njema, basi na wengine wanaotufuata Mungu atakawabariki nao aweze kuwapatia na wao stahiki zao kwa vile atakavyoona yeye na Mungu atakapomjalia. Yes.
Kuna wengine wanakuwaga na maneno kwamba hawawezi kukupa gari bure, lazima wanakukata mshahara. Hii kwako ikoje?
Kwangu mimi ipo tofauti na watu wanavyosema. Mimi nimepewa hii. Yep, kama unavyoona. Hamna ninachokatwa, sikatwa hata shilingi 100. Yep.
Nimeona Mwijaku alipost clip na yeye yuko na mfanyakazi wake anampa gari, alafu akamwambia kadi yako hii hapa. Anamtaja Diamond sasa kwa jina ambalo amezoea kumtaja yeye, anasema mbona unampa mtu gari bila kadi? Kadi unayo ndugu yangu?
Kadi nini ndio gari au?
Kadi ya gari yani.
Kadi ya gari.
Umiliki sasa.
Umiliki ni wa kwangu, ndio maana ipo kwangu. Gari ndio ya kwangu.
Kadi unayo?
Kwani kadi hivi ukienda ukiwa yaani ukienda kununua ardhi, ukipewa hati yako ya ardhi, unaenda kwenye media kuitangaza hati yangu ndio hii hapa.
Hapana.
Si unaweka ndani kwako?
Sio utaratibu.
Ni siri yako. Basi mimi nimepewa gari na kadi yangu, kadi yangu ndani kwangu. Kwa sababu ingekuwepo kadi inatembea kama gari, basi ungeiona. Au ingekuwepo kadi kama bima au nini inakaa hapo juu, basi tungebandika hapo juu. Lakini tulipewa kadi tuhifadhi vizuri ili baadaye ikitokea kutokea na kuja kutusaidia kama mimi ni mmiliki wa halali wa hii kitu. Yep.
Kwa hiyo kadi ina jina lako kabisa.
Kadi na jina langu Onesmo, kwa sababu haitembei ndio maana unaona ipo nyumbani. Ila kwa sababu gari inatembea ndio maana nipo nayo hapa. Lakini ningepo nayo natembea basi kadi ningepo hapa kushoto, mimi nipo zangu hapa.
Kwa sababu inatakiwa ionekane.
Kadi yako hii hapa
Sawa sawa.
kama leseni.
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa hata mtu akaenda kununua sehemu nyumba, kiwanja, akipewa hati yake ya eneo lake, anaenda kuweka wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Atembei nayo ili kila mtu kumnufaisha kila mtu basi. Hey!
Kwa sababu ni kitu cha thamani inabidi ukitunze bana.
Kiweke ndani.
Safi, nimekuelewa vizuri, umeieleza vizuri.
Kwa hiyo ndio ipo. Kwa hiyo kama ikaongea labda alikuwa anatafuta kitu cha kuongea akakosa, akaona bora apite humo humo, lakini hai make sense yoyote kwa sababu mwisho wa siku mimi ndio mwenye gari na mimi ndio nimepewa na ndio ninayo mpaka sasa hivi na nyie mmeniona nayo.
Na ndo mmiliki. Ya.
Yep.
Onesmo, hivi katika stori zenu na boss, pengine siku moja uliwahi kumwambia una uhitaji na gari labda, au katika story tu uliwahi kulalamika kwamba gari inanisumbua, ningekuwa na gari ningefanya hiki kwa wakati?
Mimi uzuri katika kazi zangu sio mtu wa kulalamika. Yep. Mimi nafanya tu kazi yangu kwa nafasi yangu, kwa sababu kilichoniweka pale kwa bosi wangu ni kazi, sio malalamiko. Nianze tena kumlalamikia bosi, mimi nahitaji gari nafanya nini? Wakati tunakuja kuomba kazi ulikuwa unasemaje? Naomba kazi nifanye kazi. Kuja kuomba kazi ili upate gari.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi nimekuja kuomba kazi nifanye kazi, kwa nafanya kazi. Kwa utendaji wangu wa kazi atakapoona tofauti na Mazingira yake anaona yeye kama nimejiongeza vipi, najituma vipi, napambana vipi, unyenyekevu wangu kwenye kazi, majukumu yangu nayafanya vipi.
Mm. Mm.
Basi yeye mwenyewe anaona kabisa Onesmo kwa hapa alipofikia anastahili kupata hichi kama zawadi.
Mm.
Ndio maana hata kuna watu wengine, watu wetu wa nje, wazungu, manchi tofauti tofauti, wanaokaa hapa Bongo wakiwa na nyumba zao, wakikaa na mtu muda mrefu, wakitaka kurudi makwao, zile nyumba nini wanampa yule nani
Mm. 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 Alioishi nao muda mrefu kama zawadi
kama nini, kutokana na makazi yake ipo hivyo.
alofanya. So na wewe kwako iko hivyo hivyo.
Kwa mimi kwangu boss kaona anastahili hichi, kaamua kunipa, na mimi namshukuru sana. Kama nilivyo tena ndio tena kumshukuru boss wangu Diamondplatnumz, alipotoa Mwenyezi Mungu amzidishie sana,
Mm. Mm.
kwani sio kila mtu ana moyo wa kutoa,
Sahihi.
sio kila mtu anaweza kumkumbuka mfanyakazi wake kwa namna moja ama nyingine, hata kama kuna una uwezo gani vipi, lakini kile kitendo cha kukumbuka, kutoa kitu chake, kulipia kitu fulani, mpelekeeni mtu fulani,
Mm. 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 Uchebe kaniambia pale kwamba Diamond mpaka akupe kitu, yani kuna kitu lazima uwe umefanya.
ni kujua majukumu yako.
Mm.
Ukijua majukumu yako, basi kila mtu, bosi yeyote ule, lazima kufurahie.
Mm.
Lakini ukiwa tofauti na majukumu yako, wenzako wanaenda huku, wanaenda huku, fanya hivi na fanya hivi, basi hamna bosi atakufurahia. Mwisho siku utakuwa tu na suspension nyingi sana, alafu mwisho siku inakujengea CV mbaya.
Mm. Hivi uko na Diamond kwa mwaka wangapi sasa hivi?
Tangu 2018.
18.
Yep.
Na 9, 20, 21, 22, 23, 24. Yeah, kama miaka 6 fulani.
Nafikiri.
Sio mbaya, sio mbaya. You deserve it.
Nashukuru kwa hilo.
Nikumbushe kitu Onesmo. Kuna kwenye kazi zenu changamoto
Nikukumbushe au unakumbuka ndo unaniuliza, nataka nikuweke sawa.
uniweke sawa wewe. Kuna changamoto yoyote ambayo uliwahi kukutana nayo kwenye kumlinda Diamondplatnumz, kwa sababu ni mtu ambaye ana maadui wengi. It means wewe ndo una kazi kubwa kwake. Kuna changamoto uliwahi kukutana nayo kubwa ambayo wewe mwenyewe ukaona kweli huu leo msala?
Sasa ukishaamua kuwa kufanya kazi ya jeshi, kazi ya ulinzi, lazima changamoto zipatikane.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu wewe ndio mlinzi.
Mm. Sahihi, sahihi. Mlinzi.
Wewe sio umekaa pale msanii uanze kuimba. Wewe ni mlinzi. Mlinzi anakutana na ambush.
Mm.
Ukiona mpaka mtu kaamua kuweka mlinzi, it means kashaona nafasi yake hii ipo wapi.
Mm. Mm.
Anahitaji mtu wa kuwa naye karibu, kumwangalizia vitu vyake, kumwangalizia usalama wake na mali zake pia.
Mm. Mm.
Ndio maana mimi nikawepo pale. Kwa changamoto ni sehemu ya kazi yangu mimi.
Mm. Okay.
Wala sioni, yani sioni kama eti ni ambush, yani ni mtihani.
Mm.
Naona kawaida tu, ni part of, yani ni sehemu ya kazi yangu.
Ndio kazi yenyewe. Okay.
Kwa hiyo huwezi, yani siwezi kukimbia changamoto. Yani changamoto kutana nazo na nasema itabidi nikabiliane nazo kwa sababu nimetaka mwenye kazi hiyo.
Mm.
Ningekuwa sitaki kazi hiyo basi ningeenda kupata konda.
Mm. Sahihi.
Ningekusanya 200 200 zangu, jelo jelo zangu, jioni na hela zangu.
Mm. Ile siku ya kofia ilikuwaje?
Ilikuwa poa.
Yani ilikuwaje? Maana ilionekana kama wewe ndo unakaziwa. Onesmo, hiyo kofia naitaka hiyo.
Sasa mimi si ndio mlinzi wake?
Mm.
Nataka hapa amkazie nani?
Mm.
Amkazie stukizi.
Okay.
Nimebeba mazingira ya watu.
Mm.
Na mimi ndio nipo pale kwa ajili ya kummanage yeye na mali zake kutokana na wale watu.
Mm.
Kungekuwa pale hamna watu basi angeenda mwenyewe.
Mm.
Mpaka kuna sehemu mimi nipo, unajua hiyo sehemu lazima uwepo sababu kuna uhitaji wako, lazima uwepo, uhitaji wako unapatikana
Na kofia wewe uliipata wapi?
kwa yule aliyechukua.
Ulimfuata mwenyewe au ndo ulipewa msaada?
Tuliingia front. Ukishakuwa security au mlinzi,
Mm. Mm.
kutii ni jambo la kawaida sana.
Sahihi.
Haijalishi una umri gani, una miaka mingapi, alikuagiza hivyo ni nani.
Mm. Mm.
Kama umeamua kuwa mlinzi, maisha umeyakosea mwenyewe, ndugu yetu, umeamua kuwa mlinzi, sisi tutumie mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe.
Mm. Kwani unaita maisha umekosea mwenyewe?
Yaani ipo vipi?
Mm.
Sisi mimi naita mtaji wa maskini. Hapa naona mimi ninavyotumia, sina elimu yoyote.
Mm.
Sijasoma form 6, si form ngapi wala form ngapi.
Mm.
Natumia mtaji wa maskini nguvu zake.
Mwenyewe.
Ndio maana nafanya nini kule?
Nafanya mazoezi.
Na mavyuma kule. Ni nguvu natumia kule.
Mm. Mm.
Sijaenda pale, sina laptop pale.
Mm.
Sina peni pale. Sina mouse pale. Nabeba naumia pale yani.
Vyuma. Mm.
Ili u maintain nguvu zako.
Ili ni maintain nguvu zangu nikafanya kazi yangu ya ulinzi kwa bosi wangu. Kutana na ambusha ya watu tusukumane pale kiki sikapata njia kaingia kwenye gari, sisi tunaanza kukimbiza gari. Ta, ta. Ndio kazi yetu tulichagua. Ungetaka hivyo ungesoma.
Sahi, nakuelewa.
Kwa ndio hivyo.
So hiyo siku ya kofia mkaja kumkuta mshikaji kwamba ameshapanda pikipiki labda anakimbia au ilikuwa?
Alichukua kofia akakimbia. Na bosi akataka kofia ipatikane. Na wewe kuonyesha kazi yako wewe ni mlinzi, basi tuipate hiyo kofia.
Na unaiweza?
Kwa kweli uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu akafanya wepesi, kofia ikapatikana. Japo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunashukuru.
Lakini mshikaji hakuwa na nia mbaya.
Alikuwa na nia mbaya. Angekuwa na nia mbaya basi nafikiri hata pale tulipomkuta ile kofia tusingemkuta.
Alikuwa amekaa tu anapiga picha hivi.
Sasa unakuwa nia mbaya kofia unaenda kufanyia nini? Hivi sasa hivi mtu aje ati achukue eti nini? Iko kisaa chako hicho. Ana hiyo saa
Kwani unaita kisaa Onesmo? Onesmo vipi huyu?
hiyo saa yako mtu akimbie nayo. Hata kimbia nayo unafika nayo wapi? Itakusaidia nini?
Okay.
Utamuuzia nani?
So hamkumfanya kitu chochote, mlichukua kofia mka.
Hatukumfanya chochote. Ilikuwa tu ni shabiki mwenye mapenzi na Diamond na msanii wake. Basi unajua kila anayekuja kwenye event kukufuata ana mapenzi na wewe.
Sahi.
Ingopo kila anayekuja kwenye event wanakuwa na nia mbaya, basi ni kama wasanii wote wangekuwa mpaka sasa hivi. So wanakuja watu na maana wanakuja hao ndio wanakupenda, na wamekufuata, wamelipa vingilo zao, wamefanya wamekufuata wewe.
Onesmo, kuna ile Zuchu alipondwa na makopo Mbeya, lakini unasema Diamond pia walitaka kumletea zengwe pale. Ulikuwepo kwenye ile stage nakumbuka. Ilikuwaje siku hiyo?
Una uhakika nilikuwepo kwenye hiyo siku?
Sasa anapokuwepo Diamond wewe unakosekanaje?
Mimi nakuuliza wewe, una uhakika siku nilikuwepo?
Ulikuwepo au hukuwepo?
Nyosha swali lako, una uhakika siku nilikuwepo?
Na uhakika kwa sababu wewe ndo mlinzi mkuu wa Diamond.
Ndio, mimi ni mlinzi mkuu wa Diamond, lakini siku hiyo mimi sikuwepo. Mimi nilikuwa Sweden.
Haukuwepo siku ya Mbeya?
Tulikuwa tuna show Sweden. Sikia basi kwanza, sima
Sio hiyo ya Zuchu, sio ya Zuchu. Ya Mbeya mara ya kwanza ya Diamond.
Ajua kitu kama hicho.
Unakumbuka, nakumbuka hiyo show nilikuwepo, watu walipanda kwenye machuma hadi akawaambia oya sitafanya show, shukeni kwanza. Wakashuka.
Sasa kama mtu mpaka umemwambia ashuke na akashuka, anakurushaje kopo sasa? Ushamwambia shuka akashuka.
Nataka hiyo experience ya sehemu korofi kama hizo
Sisi hiyo hicho halija kutokea, ndio maana haija kutokea.
kwa Diamond.
Sisi tunafika tunaua tunaondoka zetu.
Okay.
Tunaua show tunaondoka zetu. Yaani show yani tunafika yani tunacharaza kweli kweli. Non stop pale tunaua zetu hao. Kila mtu anapata ndoka pale mashabiki wanafurahia. Wanataka tena aendelee kuimba msanii wao.
Okay.
Lakini kutazama muda mwingine muda ushaenda kashaimba. Sheria nazo za eneo haziruhusu.
Kibali chenyewe.
Unakuta anaondoka lakini bado mashabiki wana kiu naye. Yes.
Na kuna ile issue yako ya Zanzibar ile ilisemekana kama umemsukuma mwandishi sijui akadondoka na nini, ile ilikuwaje?
Issue gani?
Zanzibar, kuna kipindi kulikuwa na tamasha Zanzibar.
Wewe unakumbuka au unakumbuka kitu gani sasa?
Nakumbuka vizuri kabisa. Alikuwa ni
Hebu niambie unachokumbuka hapo.
nakumbuka kwamba taarifa zilisambaa kwamba wewe ulimsukuma mwandishi.
Nani taifa jana alisambaza?
Yaani mtandaoni na interviews walifanya, mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi alifanya interview.
Nilifanywa mimi interview?
Sio wewe, huyo ambaye tukio lilimkuta.
Yeye alisemaje alifanywa interview?
Yeye, sio yeye alofanya interview.
Yaani yeye alisemaje alifanywa interview?
Yeye hajasema chochote, hajafanyiwa interview, ila rafiki yake alisema kwamba wewe ulimsukuma ndo mpaka akadondoka.
Rafiki yake nani huyo?
Rafiki yake ambaye alikuwa anafanya naye kazi kama kameramani wangu Chucks anaitwa.
Taja jina sasa, taja jina. Shaksi ndo nani?
Sasa wewe utawajua wote Onesmo.
Ah, jamani. Wewe unataka upate jibu la
Chucks alikuwa anafanya kazi ST Bongo ambapo kameramani wake alikuwa live wakati Diamond anaingia hiyo sehemu, wakati wana Zanzibar, tamasha la Zanzibar ambalo Wasafi pia ambapo subiri kwanza Onesmo, Onesmo subiri kwanza, twende taratibu.
Sehemu gani hiyo? Zanzibar kubwa, yani ukisema eti Dar es Salaam, Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna viwanja vya Posta, Dar es Salaam kuna uwanja Taifa, Dar es Salaam kuna viwanja vya gofu si wapi?
Ina maana ukumbuki kweli hii situation?
Ndio nikumbushe sasa wewe hapo.
Wasafi walitoa tamko kwamba mlinzi wetu hakufanya chochote kwenye hilo. Sasa wewe unasahauje?
Sasa kama unasema mlinzi wetu hajafanya chochote kwenye hilo, kwa nini unauliza tena unauliza tena mimi sasa?
Sasa yani kwamba huyo mtu ni mjinga kwamba aseme Onesmo alimpush, kwa sababu wewe unavopush watu waone wote.
Hivi na wewe unaamini kweli mpaka Wasafi wameandika mlinzi wetu hajahusika na kitu kama hicho?
Kweli viongozi wangu mimi wajinga kweli mpaka andika kitu kama hicho?
Sasa mimi sielewi, ndio maana nataka uclarify hapa.
Kwa sababu uelewi, ndio maana viongozi wangu wakaandika kwamba mlinzi wetu akuhusika na hilo. Kakuelewesheni hapo, viongozi ndio wamekuelewesheni hapo.
So ukufanya hilo tukio.
Walisemaje viongozi?
Hilo ni andiko la Wasafi. Sasa
Sasa unapishana na andiko?
Sasa Onesmo ukifanya hivyo
Kama ulivyosema Musa alichapa bahari kabaganyika.
Utabishana na maandiko.
Sasa viongozi wangu, kwa sababu mimi nipo chini ya viongozi, wameona sijafanya chochote. Wewe ndio unauliza nini sasa hapo?
Mimi nakuuliza wewe kwa sababu wewe ndio unayetajwa hapo, labda ulifanya au Chucks amefanya interview kasema Onesmo alimpush ndugu yangu.
Wewe ndio umenitaja hapa sasa. Sasa hebu mtafute Chaksi, kaeni kikao, kubalianeni.
Tukubaliane vipi?
Alafu mje sasa mniulize vipi ilikuwaje pale? Nimepata jibu gani?
Sasa Onesmo wewe ndio unatakiwa useme mimi sikufanya au nilifanya.
Mimi nimefuata viongozi walivyosema, viongozi wamesema viongozi.
Sasa viongozi sio wao, wewe ndio unayezungumzia.
Sasa mimi nimefikaje kule kwa Zanzibar? Kama sipo kwa sababu na nani?
Zanzibar ulikuwepo na Diamond. Sasa Onesmo, unajua wewe huwa unatupush hivi.
Sababu ya viongozi wangu, bila viongozi nisingefika kule.
Wewe huwa unatupush hivi tukiwa tuna mara kibao.
Kwa hiyo kukupush.
Sasa hapo si unakuwa kazini na mimi niko kazini.
Hapa nimekupush. Hapa nimekupush.
Sasa kwani hapa Diamond yupo Onesmo? Kwani hapa tuko kwenye kazi kwamba wewe unamlinda Diamond?
Hamna, mimi niko sawa.
So andiko lilikuwa sahihi.
Tufuate maandiko yanayoandikwa. Tusipende kupuuzia sana maandiko. Maandiko ndio yanatufanya mpaka sasa hivi sisi tupo hapa tunaishi katika nchi yetu hii kwa amani. Tukana na maandiko.
Okay. So tuyafuate maandiko.
Maandiko kama walishaandika kitu, basi tufuate kile walichokiandika na tukiheshimu. Yep.
Okay. Onesmo, kuna Kiingereza chako hivi kina trend ulivyo
Kiingereza changu cha watu weupe waliokileta.
chako ulichokuwa unazungumza wewe, kile hata watu weupe hawakijui.
Mimi sina Kiingereza. Wewe ndio ukijui. Sasa mimi sina Kiingereza.
Wewe ulikuwa unazungumza nini siku ile?
Mimi sina lugha yangu ya Kiswahili naongea hapa.
Si ulikuwa unapiga zile what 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 what?
Yeah, hizo muongea wewe hizo. Mimi sija kuongea hata siku moja.
Ulikuwa unaongea nini?
Ni play hiyo clip usema wati wati.
Ngoja nitafute hapa.
Na kama sijasikia wati wati tunaua interview.
Tunaua kwa nini?
Si hizi nisikie za wati wati. Naweza kaenda ndio muongo wanazusha vitu.
Subiri. Sasa nazusha vipi? Kwani wewe ukumbuki interview yako uliofanya?
Ya wati wati.
Sasa unaongea watu watu watu.
Mimi
Onesmo, subiri nitafute. Twende taratibu.
mwanangu mwenyewe ndio anaongea Kiingereza. Na mimi nitakuja kwa mimi. Mtoto wangu wa miaka 4 anaongea Kiingereza. Mimi nani sasa?
Sasa kwani mtoto wako akiongea Kiingereza ndo na wewe umeongea Kiingereza?
Sasa ha? Hivyo na
Watu wanasema zile watu Onesmo vipi? Mbona watu nyingi?
hizo amesema wewe sasa za wati.
Sasa mimi sinawakilisha kile walichokisema.
Hebu wewe umesema kwa upande wangu mimi. Hebu kaa upande wangu mimi afu wajibu hao.
Mimi niko upande wako sawa, lakini kuna muda wewe ukiwepo hapo inabidi ujibu mwenyewe.
Hebu wajibu hao. Sasa najibu na ninachona kinachoweza kujibu. Hiki naona kabisa.
Sasa mbona kama sioni hiyo interview yenyewe?
Ah, wewe ni muongo, kumbe ni mnafiki naye mwandishi.
Umeanza tena kuniita muongo kwa sababu unasema sioni.
Kumbe mwandishi naye ni mnafiki muongo.
Sasa mnafiki vipi?
Hiyo ilikuwa wapi?
Hiyo ilikuwa South Africa if I'm not mistaken.
South Africa. Ndio nikasema wati wati.
Hiyo ndio natafuta hapa.
Kwenye studio, hebu nionyeshe. Ipo wapi hiyo clip? Ah.
Lakini ukumbuki kweli Onesmo? Mbona kama unakumbuka? Bahati mbaya sioni. So sawa. Lakini unakumbuka last time nilikuwa na Diamond South Africa.
Diamond mimi niko naye sehemu nyingi.
Hiki hapa.
Do you think the security is gonna let me in? Yes. Can you let me in? Yeah. Is Diamond here? Yes. Diamondplatnumz.
Umesikia?
Umesikia wati hapo?
Sio what? Yes, yeah. Yes, yeah.
Ah, nakuuliza wewe, rudi kwa wewe.
Subiri.
Umesikia kuna wati hapo? Umesikia kuna wati hapo?
Onesmo, subiri kwanza.
Umesikia kuna wati hapo? Ah, twende taratibu, wewe unataka ujibie.
Twende taratibu.
Umesikia kuna wati hapo?
Onesmo hapo.
Ah, sasa mbona unataka kunijibu, nataka nikujibu mimi tu.
Sasa
Wewe si ndio umesema mwanzo wati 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 wati?
yeah.
Kiingereza chako. Kuna umesikia wati hapo?
Nasikia yes. Yeah.
Hiyo wati unasema iko wapi?
Lakini sasa Onesmo ulikuwa unajibu si.
Ah, naomba clip ya wati yako wewe sasa hapo.
Subiri.
Nitafutie clip ya Onesmo ya wati wati.
Subiri kwanza Onesmo. Mbona kama tunaenda far?
Ah!
Sasa yes yeah.
Ujue kinachoponza wabongo wengi tunashindwa kwenda kwenye uhalisia. Umeongea kitu cha uongo. Ina maana mimi pia unanifanyia interview umenidanganya. Na umenizushia.
Sasa wati wati si nini nini? Wati wati ni nini nini? Yaani kwamba unasema yes, yeah, yes, yeah.
Na SS ni nini?
Ndio hizo yes ya.
Ni nini nazo hizo?
Ni yes yes ni nini?
In Swahili
Hiyo yes. Ndio. Ndio.
nikuulize kitu. Jina lako nani?
Sarafina.
Wewe ni Sarafina?
Yeah.
Alikuwa hapa ni Sarafina?
Yeah.
Naweza kumuona Sarafina?
Kumbe unataka useme majibu yako ndio Onesmo vipi Onesmo?
Jamani.
Yeah, yeah.
Ninakuuliza. Kwa nini umejibu ya zote hizo?
Kwa sababu si ndio jibu
Kwa hiyo na wewe utajibu kutokana na hizi.
ulivyoulizwa.
Tumemaliza.
Kwa hiyo uliulizwa. Subiri, usinifukuze, usinifukuze. Sikia, sikia hii ya mwisho sasa.
Tumemaliza. Tumemaliza.
Nimeona kwenye andiko lako la shukrani kwa Diamond umemwandika Mama Dangote. Kama umekuwa kama mama kwangu. Kuna namna
Kwetu sisi wote wanafamilia wa Wasafi wote, WCB wote, Mama Dangote ndio mama yetu. Yes. Sio kwangu mimi tu, kwa Lavalava, kwa Mbosso, kwa Divoice, kwa Zuchu, kwa nani, kwa nani. Mama Dangote ndio mama yetu. Bila Mama Dangote huyo nasibu tusingemuona sasa, tusingeona hapa tulipo, tusingefika hapa tulipo.
Mimi nataka tu umpe maua yake hapa. Umeandika vizuri sana, nikatamani nikikutana na wewe akuone kabisa unavyozungumza.
Tunamshukuru mama yetu kwa jinsi anavyotulea kama familia, kama wanaye. Sio mbaguzi, ana makando kando, anampenda mtu kutokana na nafasi yake, anamkubali mtu kutokana na kazi yake na kujituma kwake, kwa sababu sisi tupo na mwanaye. Sasa lazima sisi atupende kwa sababu ndio tupo na mwanaye. Na mwanaye sisi anatupenda na anatufanya mpaka sisi tupo hapa. Leo hii nimepewa gari mimi na mwanaye. Sasa nisipompenda mama yake, mama mzaa chema, nataka nimpende nani sasa jamani?
Itakuwaje? Sahihi.
Kwa lazima tumpende mama yetu, Mama Dangote. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe umri mrefu, azidi kunufaika na matunda ya mwanaye, na sisi tuzidi kufanya kazi na bosi wetu kwa muda mrefu pasipokuwa na chokochoko zozote. Tufanye kazi vizuri, tuzidi kujitoa kwake. Panapostahili kujitoa tujitoe, panaposhindikana basi tuzidi kupambana ili pawezekane tuweze kujitoa zaidi kwake, ili mafanikio yake yeye ndio mafanikio yetu sisi hapa.
Yeah. Yeah.
Leo hii anapopata yeye ndio sisi tunapata. Mpaka ametoa hiki, ina maana kuna sehemu alipata, akaona hiki nilichokipata siwezi kula na mwenzangu peke yangu, lazima nigawane na ninafanya nao kazi, na wapambana nao, nazunguka nao kila siku, na hivi na hivi.
Wenzangu.
Hao ndio kugawana nao. Kwa hiki nilichokipata sasa hivi, basi hiki naomba nimpatie Onesmo hiki. Kwa akipata yeye na sisi tunafanyaje? Na familia zetu tunafanyaje?
Tunapata. Tunapata.
Kwa akinipa mimi hapa, ina maana kampa P Precious mwanangu wa kwanza, kampa Patrick mwanangu wa pili, kampa mama yangu mzazi, kampa mke wangu, kawapa wadogo zangu, kanipa na mimi mwenyewe pia. Familia watu wangapi hiyo? Na familia kubwa. Lakini yote inatokana na kazi yangu na yeye bosi wangu anavyonijali mimi mfanyakazi wake.
Yeah.
Ni hicho tu.
Mimi sikuchoshe brother. Kila la heri na gari yako mpya, be safe. Usi drive huku ukiwa vombo ili uwe safe.
Mimi sio mtu wa vyombo bwana.
Autumie?
Mimi sio mtu wa vyombo bwana.
Safi. Hata ukiwa na stress pia usi drive.
Mimi sio mtu wa stress, mimi nafanya mazoezi.
Stress kila mtu anazo bana wewe.
Mimi nafanya mazoezi.
Sasa wakati una drive kuja gym si lazima uwe unawazawaza njiani.
Sana waza vipi? Yaani nipewa gari jana tu leo ni wazi wazi jamani. Sitakuwa mwewe.
Sasa jamani, kwani gari ndo maisha yote?
Sasa gari ni nini wafikiri? Wewe umekuja hapa kwa sababu gani?
Onesmo, kila kitu unabisha.
Umekuja hapa kwa sababu gani?
Kwa sababu yako.
Sababu ya gari sio yangu mimi.
Sababu yako.
Sababu yangu mimi.
Bana wewe, mimi nakutakia heri utaki.
Umekuja kwa sababu ya gari. Heli naitaka, kwani sitaki heli?
Hivi Onesmo anashindwa tu kusema sawa, asante ndugu yangu, kumwambia tu usile vombo na kudrive.
Vyombo vipi?
Onesmo.
Sasa naweza kula vyombo kweli mimi niamke kweli naweza kula bakuli au sahani kweli?
Vipi bana?
Naweza kula kijiko kweli?
Onesmo, My brother. Thanks.
Pamoja.
Kazi njema and good night.
Same to you.